Uwanja wa Mkapa ni uwanja mdogo kwa kweli. Yaani katika viwanja vyote ambavyo barani Afrika, uwanja wa Mkapa ni mdogo. Upo karibia watu 60,000, si ndio?
Ndio.
Dar es Salaam tuko almost milioni 10 na kadhalika. Tanzania nzima tupo karibia milioni 61.
Sina kidogo.
Ah, watu wakichafukwa wakasema waende kwa Mkapa, kuna watu patatosha?
Hapatoshi.
Kwa watu wa Dar es Salaam pamoja na Ilala na Kinondoni na sehemu zingine, sio? Kwa mmoja wao wakiamua wakasema sasa tuende uwanja wa Mkapa, tunakanyagana pale.
Wa Mkapa.
Umeelewa? Ndio maana tukasema hivi 3,000 ni pesa ya soda.
Ndio.
Na sifa moja ya rais yote wa Tanzania, akishatoa ahadi kwa timu ya Yanga lazima ifanye jambo zuri. Akitoa ahadi katika upande wa pili anafanya vibaya. Nakumbuka mwaka 93 pale shamba la bibi, Simba anacheza na Stella Abidjan kama nakumbuka. Mwinyi akiwa mgeni rasmi, walipigwa goli 2-0 na Bolizozo. Unasahau umekumbuka?
Nakumbuka.
Unakumbuka Henza hayati Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuja pale uwanja wa Taifa, Yanga na Simba, kama unakumbuka chetu chetu ya Flora Ben Mwenso. Nakumbuka na umesahau?
Nakumbuka.
Unakumbuka Mama Samia Suluhu Hassan, dokta, alikuja pale kati ya Yanga na Simba katika ngao ya jamii. Akufa.
Alikufa.
Kwa maana yake rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kazunguka tu. Anakusudi tu moja, anaambia nyinyi wananchi mkashinde kesho, lakini hawezi kuambia nyinyi wananchi, ataambia na upande wapi? Kwa sababu hawezi brother.
Wa pili.
Hawezi ukashinda mechi na Kibunenga. Sawa, yani sawa dogo ukashinde mechi duniani. Haipo hivyo. Kwa maana yake hata kama akishinda maana yake itakuwa ni surprise. Surprise kwa CAF, surprise kwa FIFA pamoja na Tanzania, kwa sababu wachezaji wao ni wadogo wadogo kulinganisha na nani? Na hata na Raja. Sisi tunaenda na TP Mazembe. Mazembe anaweza fanya mkubwa. Sisi tuko nafasi ya 4 katika power rankings of the CAF wametoa. Sisi tuko nafasi ya 4, Mazembe kwa nafasi ya pili. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kwa maana yake duniani kote title contenders wanachukua wanne wa juu. Kwa maana yake kwamba CAF wanafahamu kuwa sisi Mazembe pamoja na Pyramid ndio watu wakubwa ambao wanaweza kuchukua kombe la shiriki.
Na shirikisho.
Tunakutana sasa pale kati ya Mazembe na tuchukue mchezaji mmoja mmoja kati ya Mazembe na Yanga.
Na Yanga.
None the best player. Nataka nikwambie wachezaji bora wote wa Kongo, wote wa Kongo tumwachukua wako pale Yanga. Mnamkumbuka anaitwa Shabani Juma, Soda ya Pemba, si ndio?
Shabani Juma. Yeah.
Manager Dawasco anamwaga maji afu anazoa mwenyewe. Yule alicheza mashindano ya kombe la dunia kwenda Katari. Uongo kweli?
Ukweli.
Yannick Libanga la Classroom MVP alicheza mashindano ya kwenda kugombania katika Katari. Uongo kweli?
Kweli.
Diarra kacheza national team ya Mali, kacheza under 17 kombe la dunia. Uongo kweli?
Kweli.
Tunasema Joselo Malisa Lambata, si ndio? Beki mwenye udambu udambu, kachacheza mashindano yote. Uongo kweli? Dickson Job, master kiboko wa mabisho, ambao tunasema ndio beki bora sasa hivi kwa Bongo. National team ya Tanzania. Chukua wachezaji hao, chukua Khalid Aucho, Uganda, captain wa Uganda, MVP wa Uganda. Chukua mtu anaitwa Aziz Ki, Messi mweusi, MVP kutoka kule Ask Ivory Coast. Sio unaelewa? Fiston Kalala Mayele, sniper, MVP kutoka wapi? Kongo.
Kongo.
Tuna MVP hao, unaelewa hiyo hoja? Kwa sisi tumechukua wachezaji bora kuliko wachezaji wote barani Afrika na wachezaji ambao katika ukanda wa nini? Wa COSAFA na CECAFA. Kwa kama Mazembe awe bora, tutapishana. Wamekuja timu yoyote niambia hapo Tanzania na barani Afrika. Walikuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hao tunapoenda kule nje, kuna timu ambayo imezidi ball possession? Hapana. Yaani kama tunaweza kumpiga Simba mwenye chama si yenye mzungu si nani, tunamdunda mwanzo mwisho. Sembuse ya Mazembe. Simba ambaye anakuja na waganga, anakuja na mbwa, anakuja na paka, tunawaua.
Kikosi ya kuna watu ambao tunaona kwamba kwenye kikosi hicho wana mchango mkubwa sana na kutafuta matokeo kwa haraka au kwa na maamuzi ya haraka katika timu, lakini hatuwaoni.
Wataje?
Unawafahamu?
Ah, sasa ni wataje, yani wataje wewe ambao nikwambia huu mchango wake ni hivi, ni mchango. Tunaenda kwa data, mimi si mwalimu. Mimi ni mwalimu kitaaluma sawa. Sikia kwanza, sikia. Mimi ni mwalimu kitaaluma sawa. Yaani mimi napenda facts. Unaambia mchezaji fulani hayupo kwa sababu fulani. Tunamwangalia namba zake, kachangia vipi na Yanga.
Tunazungumzia kwanza Morrison ni mtu ambaye anatafuta matokeo hata kama timu ikiwa imebanwa kabisa katika namna moja au nyingine, ana uwezo wa kutafuta matokeo. Huyu unazungumziaje na pengo lake alipo nani na uwepo wake hapo ya?
Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, si ndivyo? Tuongea amekuja Yanga na sasa hivi ni majeruhi, sawa? Morrison katika msimu huu hajabeba Yanga. Yaani ukisema fact tune namba, Morrison katika msimu huu hajabeba Yanga. Hiyo ndio uhalisia. Kwa Morrison maana yake pamoja na majeruhi yake pamoja tunamwombea kwa Mungu atapona. Mimi siwezi kusema uongo kuwa kwa takwimu zake hajafanya nini mpaka sasa hivi bado hajasaidia Yanga. Huo ndo ukweli. Taja mwingine. Taja mwingine ambao unasema kwa namba zake, kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri kweli, lakini tongea amekuja Yanga bado hajabeba Yanga mabegani kwake. Morrison alibeba Simba msimu uliopita, ndio maana Simba leo ana struggle. Nakupa mfano. Simba anaenda mashindano ya shirikisho, anacheza na Red Arrows hapa kwa Mkapa. Morrison anatia goli ngapi? Anatia goli moja, anatoa assist mbili kwa Kagere. Unakumbuka sawa? Simba anaenda robo finali, si ndivyo?
Ndio.
Anaenda katika hatua ya makundi. Katika hatua ya makundi Simba kwa anatafuta pointi moja kama nakumbuka. Anaenda kucheza Jenda Marine kule. Morrison anaingia dakika 77 anatia kichwa. Wanapata pointi moja kwa pointi 10. Simba anaenda hatua nini?
Robo finali, si ndio?
Finali.
Robo finali anakutana na Orlando. Morrison hapa achukua kijiji moja moja zaidi ya mwingine, anaweka begani kwake. Penalti akapombe anapiga, si ndivyo? Akashinda kule Morrison kwenda kule, maana yake Morrison. Kwa Morrison amebeba Simba kuliko ya Ukisema mtu ambaye amebeba Yanga katika mchango, chukua takwimu, mchukue Mayele na magoli mangapi, yani Kimaga na mangapi, Dickson Job amecheza mechi ngapi na mchango wa.
Kuliko Yanga.
Lakini Morrison tunamwombea kwa Mungu apone, ni mchezaji mzuri, tunamwombea kwa Mungu apone. Kwa huyo, kwa mtazamo wako bado hajafanya vile ambao wana Yanga wanahitaji.
Wanayanga walitarajia kumuona Faisal akiwemo uwanjani, na tukiamini kabisa kwamba Faisal ni mtu pia na yeye ana maamuzi ya kutafuta ushindi kwenye timu pale anapoiona tu kwamba kuna ugumu ndani yake. Hii sana wewe unazungumziaje?
Oko Faisal ni mchezaji mzuri, viongozi wa Yanga wameshata tamko ni mchezaji wa Yanga, na yeye hata jana kwenye page yake akasema ni mahamisi wananchi, kama umeona kuna Instagram pale mwalimu Yanga nimeweka ile page. Mchezaji mzuri, si ndivyo? Lakini mtongea Faisal ameondoka, Yanga imefungwa na nani? Kaka ligi kuu.
Lakini haina matokeo yale ambayo
Haujajibu swali. Mbona sio ligi kuu? Nimekwambia hivi, tongea Faisal ameondoka ndani ya ligi kuu, sisi tumefungwa na nani? Kwa sababu hata ukiniambia hivyo tumefungwa na Al Ahly, Faisal akiwepo. Yaani Mose unachukua na Al Ahly walitufunga nani Faisal alikuwepo, si ndio? Yaani sio hoja. Faisal ni mchezaji mzuri na viongozi wa Yanga washatoa tamko, si ndio? Na sisi tunamwombea kwa Mungu. Na bahati mbaya nishamwambia mimi Faisal ndo rafiki yangu katika wachezaji Yanga. Yaani mchezaji ambaye rafiki yangu ni Faisal. Na mimi nishatoa tamko, nishasema hata kwa vyombo vya habari vingine, sio? Faisal mwenyewe mapenzi yake bado yako Yanga. Kuna watu ambao nyinyi waandishi ndio mkamjaza upepo, mkamjaza maneno, ndio mkampoteza, lakini kijana mwenyewe akashafahamu. Nisema hivi kitu kingine. Yoyote mtu anaweza kaaga, anatoka hapa na aga, labda anaenda nyumbani, labda anaenda makumbusho, si hivyo? Bahati mbaya ukaenda pale ukakosa gari, hauwezi kurudi nyumbani.
Narudi.
Ndio Faisal sasa yeye, si ndio? Aliaga ameenda kule safari imeshindikana, anarudi wapi?
Kwa hiyo utakuniambia kwamba Faisal aliondoka bila kuaga.
Nataka nikwambie Ndio maana yake, ndio maana nataka
akafika akakosa gari, si ndio maana yake?
This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.